Mbona huyu kaperekeshi ananichanganya? Yaani badala ya afilisike awe kama mimi, anaanza kuwa tajiri, anapendeza, yaani anakuwa mrembo hivyo hadi mimi naanza kutamani kumtongoza tena. Koja kwanza nimfuate.
Yaani hapa mimi sielewi. Yaani hili limeanza kuja hadi kwenye njia zenyewe mimi napita. Yaani nimekasirika kweli yani. Yaani sitaki kabisa kuongea naye na huyu mtu ambaye mimi simuelewi. Mimi hapa nishakuwa mtu mzima, najielewa, sitaki kabisa hivyo vitu.
E, dada, mambo? Yaani leo umependeza sana. Yaani nikikuona tu hivi nimejikuta siwezi kuishi bila wewe. Yaani hapa siwezi hata kusogeza hatua yangu mbele. Yaani nakuona tu wewe. Ya, hapa nikienda nikilala nitakuota.
Agwe soka pano. Wezi uliniacha wewe, ulifikiri nitaenda nitafirisika? Na uganga wako umekoma. Toka hapa.
Acha! Hebu kwanza nipige chafya. Hivi kumbe ni mimi nilikuacha? Mbona kama sikumbuki, akili zangu hazijakaa vizuri. Mimi ninakuona leo ni mrembo, nahitaji kuishi na wewe. Yaani nimejikuta tu siwezi kuishi bila wewe. Mimi sielewi, usianze kuniambia habari za kale.
We chondo uli we. Unampenda nani we? Agwe soka pano.
Hebu kwanza nifikirie, kwanza nifikirie. Yaani wewe nimekuonea huruma, nimekuja kukutongoza tena, nimekuonea huruma, unazidi kuzeeka huko mtaani, halafu wewe unachukulia poa. Ona kwanza saizi hata wakutongozi, kwa sababu mimi nimekuacha mtu na mahera yangu, wanajifikiria kwa nini mimi nimekuacha, ndio maana waji kukutongoza.
Kyala kwa maka, kyala kwa mawingu. Yaani we tajiri, una utajiri gani mwenyewe? Akwe soka panu we. Yaani kwanza ndo maana nilikuacha. Yaani umefuria, umekuwa umebaki tu kichwa. Yaani ueleweki, umepauka, ueleweki hata unaenda wapi. Akwe soka panu we.
Yaani wewe unaniambia mimi ni masikini, unaniambia mimi nimepauka. Ngoja kwanza nitakupeleka mahakamani. Mimi najua wewe tunamalizana mahakamani basi. Siwezi nikaongea na wewe kihivi, lazima tuende mahakamani.